Ni video mahali umesema ni tumbo na concentrate na tumbo sana, lakini kwa ile video inaonyesha umeenda mpaka huku, watu wanasema ulianza ku...
Nayo hiyo nimekwambia kwa kitofu mashida inakuwaga huko. Sasa wakati alikuwa anasema alipakwa madawa, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya mwili yo. So mimi nilitoka hapa ninarudi hivi, ninampaka mafuta na mdhalifu mpaka na huko. So wakati unaona kuna wakati video iliondoka kidogo, hiyo video iliondoka, haikuondoka ndio nimweka mikono kwa ile mambo yake ya siri. Ni shuka ilifunguka. Hiyo shuka unamuona naye zinakuwa kwa kanisa. So wakati shuka ilifunguka na mwenye kunisaidia ndiye alikuwa anachukua video, nilimwambia aondoe, nimfunge shuka kwanza. So wakati nimfunga shuka, nikarudi kuendelea na kumpaka mafu, nikampaka kutoka hapa kuteremka. Kama angekuwa
Watu wengi sana wameona hii video, most of you guys wameona hii video, huyu pastor ambaye alikuwa tuseme anamchokora huyu mwanamke, na si msichana, huyu ni mwanamke mwenye ni mtu na familia yake, and I'm very much sure ya kwamba ni mke wa mtu na ana watoto wake, kwa sababu ni mtu mzima wa makamu, anaweza sema hivyo. Ni mtu ambaye ana miaka si chini ya 30 kwenda, si chini ya 30 kwa ufupi. Na kile kitendo ambacho alikuwa akifanya huyu pasta, kila mtu alikiona, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa na record, na kulingana na vile pasta mwenyewe alipoulizwa, alisema wazi ya kwamba kabisa kuna mtu wake ambaye alikuwa na record, na yasema wazi alipokuwa yataka kumpapasa matiti huyu msichana, alimwambia yule ambaye ya record azime ile recording. So ni wazi kabisa ya kwamba alikuwa yafanya makusudi ya, na yeye kabisa yasema ya kwamba mimi nilikuwa nampapasa matiti kwa sababu majini ama mashetani yalikuwa mapepo yameingia upande wa matiti, so yabidi nimpapase upande wa matiti ili nimpake mafuta ili mashetani yatoke. Guys, hata kama na kabisa yasema mimi nimefanya hivyo si kwa natamani kumfanya sijui na nini, ningekuwa natamani kumfanya hivyo vitu vingine ningekuwa nimemchukua nimempeleka kwangu nyumbani nikamfanya. So akona kumaanisha akonao huo uwezo wa kumchukua huyu msichana na kumpeleka huyu mwanamke, akonao uwezo wa kumchukua kumpeleka kwake na kumfanyia hivyo vitu huko. Seriously, seriously, seriously. Sometimes you just ask yourself, laiti ingekuwa huyo pastor, huyu ni mke wake yafanywa na mtu mwingine hivi, je, angekubali? Ama laiti ingekuwa ni wewe unaniangalia sahii, either wewe ni mwanamke, niambie ingekuwa huyu ni mama yako yafanywa hivi, na kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanamume, laiti ingekuwa huyu ni mke wako yafanywa hivi. Ama just imagine that she's your mom, ni mama yako yafanywa hivyo, ni nyanya yako yafanywa hivyo na pastor ambaye wamjua. Huyo pastor angekuwa wamchukuliaje ama ungemfikiriaje huyo pastor? Ungemruhusu kweli bibi yako kuendelea kwenye hiyo kanisa? Labda huyo angekuwa bibi ya mtu angekuwa amepewa talaka kitambo sana.
Maroho sana wanalala nao na maroho ya majini. So ninakuwa na mama na wamama wa nabii ndio wanafanya hiyo kazi, kwa sababu mimi kama mzee ama kama mchungaji kuna mahali siwezi ingia.
Wengi watauliza umesema kuna mahali huwezi ingia, na wengi wanaweza uliza mbona uliingia huku ukaona mwanamke hawezi kuza huku, because wangesema ungeweza concentrate na tumbo.
Ndio nimekwambia, nimesema kutoka hapa kwa tumbo kurudi.
So guys, kuna kitu nataka tuelewe hapa, kuna kitu nataka tujifundishe hapa ya kwamba sio mapasta wote ati wako kanisani wanaabudu Mwenyezi Mungu. Kuna mapasta wengine wako makanisani, they just there to take your money, na hao kabisa wanajua yazi ya kwamba lile kitu ama kile kitu ambacho wanakufundisha sio kitu cha ukweli, lakini sasa hawezi akakwambia kwamba sio kitu cha ukweli, na kwa sababu anajua wazi wewe unawashiriki na unawaabudu, kwa sababu watu wengi sasa pia wanaenda kanisani si kwa watu wanaabudu Mwenyezi Mungu, wanaenda kanisani kwa sababu wanaabudu yule pasta ambaye yuko pale kanisani. Hivyo ndio tunavyosema, kwa sababu hakuna venye pasta wewe atakwambia kitu na unajua kabisa hichi kitu si cha ukweli, hichi kitu kwenye Biblia hakiko, hichi kitu sijakutana nacho kwenye Biblia toka nianze kuzaliwa kusoma Biblia, lakini kwa sababu ni pasta fulani ameongea, washika na wafuatilia, na hata aje nani kutoka wapi akwambie bana, hichi kitu ambacho pasta yafanya ama hichi kitu ambacho pasta yakwambia si cha ukweli, si cha halali, sicho, utakataa, utapingana. Tushaona wamama wangapi sana wanatetea mapasta ambao wanafanya ukora, wamama wangapi ambao wanatetea mapasta ambao wanafanya madhambi makubwa hadharani. Kila mtu ni mdhalifu na kila mtu, hakuna aliyekuwa sawa. Hakuna mtu ambaye yuko sawa kwa hii dunia. Kila mtu ana makosa yake, hiyo ndio ukweli. Lakini sasa kama wewe makosa yako unafanya hadharani, alafu baadaye kesho unaenda unasimama mbele ya watu Unawaambia fanyeni hivi na hivi na hivi, na hautufundishi jinsi gani ya kutubu makosa, ukatupa mifano yale makosa yako ambayo umeifanya. Kiukweli lazima tukukashifu, na tukikukashifu haimaanishi ati sisi ambao tunakukashifu tuko wakamilifu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. No, but wewe umetuonyesha hadharani na umetuwekea mitandaoni hadharani, kumaanisha ni watu wengi sana ambao wataona kile kitendo ambacho wewe wakifanya. So lazima tusimame sisi kama sisi ambao tunashauri kwa jamii, tuongee ili watu waepukane na wewe, kwa sababu watu wangapi ambao wataona na hiyo video? Watu wengine watakuja wataona hiyo video wakati wewe mwenyewe hata hauko kwenye dunia. Je, wamaanisha tuinyamazie ili wale watu ambao watakuja wafuatilie waone kambe kama kuna pastor fulani hata pia alikuwa afanya hivi na hivi, that's meaning hii kitu iko sawa, haina shida. Hiyo unataka tufanye? No, we have to rise up and stand, tuongelea kwamba umefanya makosa. Kama ni makosa ni makosa. Kwa nini nasema hivi? Kuna mtu nimeona hapo amekashifu hii video sana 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 kwa TikTok hapo nimeona. Lakini cha kushangaza na cha kustajabisha, kuna watu wamekuja hapo wakacomment wakamchanua huyu msichana maskini, wakamwambia sijui wewe fuata Mungu wako, achana na yeye, yeye anafanya kile kitu anachojua sijui na nini. Kama kitu kina makosa, kimeonekana kina makosa, watu wasiongee. Let people talk. Acha watu waongee, wakashifu, wakataze hiyo vitu ambavyo vinaendelea. Kama ni kitu kibaya, acha kiwe kibaya kwa kila mtu, ni kibaya ni kibaya. Kwa nini watu wafuatilie na kitu ni kibaya? Let people talk about it. Mapasta kama hawa wakora wakora, waongo waongo hawa, kwa sababu ni ukora, huu ni uongo. Mambo gani? Ushaona pasta gani wewe ambaye hajiheshimu akafanya vitu kama hivi? Na ni mtu ambaye ameagiza mtu amrecord, si kitu, ni kitu ameagiza. It's something that anaambia mtu ni record, hebu ili arekodiwe aonekane kile kitu ambacho akifanya. Na mwataka watu wanyamaze tu asiongee, ili aonekane kama kile kitu ambacho akifanya ni cha hakika, ni cha sawa, ni cha uhaki. Hakuna uhaki uko hapo. Watu lazima waongee. Kama umekosea, umekosea, jirekebishe, simama mbele ya jamii, tokeze, jitokeze kama vile ambavyo umejitokeza ukafanya hivyo, jitokeze wazi, ukubaliane na watu ya kwamba umefanya makosa, uambie samahanini, nimefanya makosa, nimekosea jamani, jamii nisameheni, sitafanya tena kitu kama hicho. Na ukae na wewe pia kwa siri siri, pia wewe umwombe Mwenyezi Mungu wako, umwambie Mwenyezi Mungu, nimekosea kufanya hichi kitendo kama hichi, sio sawa, haikustahili mimi nifanye kama hivi, especially mbele ya kamera. Mko uongee tu live ya kwamba umekosea, lakini bado unakuja mbele ya watu na bado unajitetea kwamba kile kitu ulichokifanya ni cha uhaki, ni sawa, ulipaswa ufanye vile, alafu nataka watu wanyamaze wasiongee. Who are you? People have to talk. Kama umekosea, umekosea. Tusinyamazie kitu ambacho tunajua kabisa hichi kitu ni cha uongo, hichi kitu namba si sawa. People have to talk. Kama umekosea, umekosea, na kama umepatia, umepatia. Ndio maana mimi wanasema tusifieni yule ambaye amefanya mazuri na tukashifuni yule ambaye amefanya matendo maovu. Iko wazi, tusidanganyane.